Has video.
Wengine wanajiuliza pengine utokaji wa Rayvanny ulikuwa tofauti na wengine kwenye upande wa malipo, labda hakulipa na ndio maana kumekuwa hakuna hizo kelele.
Yani.
Ndio kitu ambacho watu wengi pia wamekuwa wanajiuliza.
Sio kweli. Tena Rayvanny amelipa fedha nyingi kuliko Harmonize.
Oh yeah.
Rayvanny amelipa fedha nyingi kuliko Harmonize. Fumbwe nadhani unajua hilo. Rayvanny amelipa fedha nyingi kuliko Harmonize. Naelewa bana. So mimi nafikiri tu labda, as I said, mentality ya mwanzo ilikuwa inaaminika unapogombana na Diamond ndio hivyo.
Yeah.
Lakini which nadhani watu wakiangalia pia wanaona kama haiwork hivyo. Lakini ukifanya kazi nzuri tu, unajua hivyo kazi inaenda.
Oh yeah.
Siamini kila msanii anayefanya vizuri ametoa nyimbo zake Jay Melody zinafanya vizuri, mbona sijagombana naye? Mario sijagombana, tunaheshimiana. Mario mimi tunaheshimiana, mdogo wangu naheshimiana naye sana. As a human being na haki ya kusherekea na haki ya kukutana watu wangu ambao kuna nyimbo nilikuwa sizimbagi mara nyingi, nyimbo kama Nitarejea, nyimbo kama Mawazo, Nataka Kulewa, Sijui Nimpendani Kesho, nyimbo ambazo zimekuwa sizimbi mara kwa mara.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
And apart from that, show nyingi zimekuwa za kwenye mauwanja za mahafla tofauti tofauti ambao ukifika kuna chapa zako kidaruso ya wanapiga vino vya kuitika tu, kwa sababu watu washaimba kama 10 huko.
Oh yeah. Oh yeah.
Ukiingia pale tena unataka uanze eti nenda kamwambie, unaona vuruga. Yeah, ukiingia na kidaruso baba lao, yani wanataka kuchukua kijiji.
Oh yeah.
Hii ni show fulani ya kurelax, watu wanacheza mziki live na bendi, family iko pale, unaimba nao, unaingiza taratibu kidogo, unacheza, unabadilisha nguo, unabadilisha set.
Yeah.
Niko na nguo za kutosha.
Yeah, nilikuuliza mwanzo outfit.
Kila ninapotembea, yeah, hata hapa napotembea natembea na mastylist wangu mpaka sasa hivi na as I'm talking to you. Na nguo kutoka kwa mastylist tofauti tofauti ndani na nje ya nchi. Na nguo kutoka katika mastylist mpaka wa familia, yani mpaka familia yenyewe kama itabidi nguo, kuna nguo hii unaionaje?
Oh yeah.
Ni siku ya kusherekea kwa kidogo ambacho tumekipata kwa nafasi ndogo ambayo tunayo kwenye tasnia.
Oh yeah.
Okay. Kwa sababu hii ndo interview naweza kusema ya mwisho kwa mwaka 2022, so tutaweza kufanya pia recap ya vitu vingi ambavyo vimetokea kwa mwaka huu hapa 2022.
Karibu.
Umezungumzia kwenye upande wa muziki wako, lakini kwa mwaka huu hapa pia tumeona tofauti na wasanii ambao uko nao kwenye lebo. Kuna wasanii ambao hawako kwenye lebo lakini umewasupport kwa namna moja ama nyingine na umefanya vitu vikubwa kwenye huu mwaka. Nikimzungumzia Barnaba, ni mtu ambaye umesupport kwenye upande wa album imetoka, event kubwa imefanyika. Ukimzungumzia Jux pia the same, ametoa album imefanyika event kubwa na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho ulikuwa umeplan au umekiwaza ukaona okay, nje ya wasanii ambao niko nao WCB kuna uwezekano pia wa kuwasupport wasanii wengine ambao wako nje ya WCB wakafanya vitu vikubwa na vikaonekana?
Mara nyingi mimi nasemaga taasisi ya Wasafi sio kwa sababu ya Diamond au mtu aliyekuwepo tu anafanya kazi mule. Hata mtu ambaye pengine haujakuwa unafanya kazi rasmi ndani au kushiriki nasi rasmi, hii ni taasisi yako pia. So una haki, lakini kuna mambo mwanzo yalikuwa ni magumu kuyafanya ukiwa haujajidhatiti. Unaposema leo unachukua dhamana ya kufanya hafla ya msanii mwenzako, lazima uhakikishe ifanikiwe. Isipofanikiwa inaweza kuonekana labda wewe ndio umeenda kuifanya hivyo ifeli. Unajua, kwa sababu zinaonekana zile zinafanikiwa, kwa nini fulani isifanikiwe? Kwa hiyo ni kuhakikisha kwanza umejidhatiti, una fan base ya kutosha, una timu ya kutosha, una media ina nguvu, nyinyi nguvu mnao, kwani mnahakikisha una nguvu ya kutosha. Kwa ina maana sasa tuko katika hatua ambayo sio tu sisi, hii inaonyesha kwamba sisi, yani kwanza sisi sio selfish, yani kwamba hata mtu mwingine tuweze kufanya jambo lake. Na mimi siaminiki katika mtu akifanikiwa ndo mimi na fail, hapana.
Yeah.
Watu sometimes naonaga wanaandikia kwenye mtandao ana roho mbaya, mimi sije kuwa na roho mbaya. Kwa sababu mimi ndo naweza kusema msanii ambaye nimetoa wasanii wengi powerful katika nchi, msanii powerful. Na sije kuwa tatizo na mtu unless otherwise tu unaweza kusikia chonganishi wa fulani kazungumza fulani fulani, baadaye kikawa tena chuki. Mimi sije kuwa na hivyo.
Oh yeah.
Na siku zote na support kazi za wao. Sasa hivi paka kwenda kwa wasanii wengine ni kitu ambacho mimi napenda. Yaani mimi leo naambie bana, sijui tunatakiwa tufanye labda kuna album ya Lunya. Yaani napenda yani kushiriki, yani napenda ile kuona ifanikiwe, yani kama bwana tutaweka hivi, hebu tufanye hivi. Yani napenda ile mikakati, unajua vile, kwa sababu naamini kwa namna moja nyingine mziki ni maisha ya watu. Kwa ikifanikiwa mtu unakuwa umemkomboa kimaisha. So nashukuru wote ambao kwanza kunipa mimi dhamana ya kufanya hizo album zao ni kuniamini. Sasa mwingine angeweza kuona kama huyu ana wasanii wake, ukimpa ataweza kukufanya kukuharibia. Lakini tumeshirikiana nao vizuri. Barnabas, nani, Jux, yani unajua na pengine japokuwa tunaheshimiana, lakini sio kama mwanzoni tulikuwa na watu ambao tuko close sana, lakini waliniamini wakasema sio kama nashinda Diamond kila siku, Lakini naamini nikimpa swala langu atalifanya vizuri.
Jux, yeah.
Tumekutana, tumeongea vizuri, tunaona hivi basi tufanye hivi na hivi. Tunashauriana na vijana. Yaani unajua sasa hivi kwa sisi tulishafika tuna miaka 30 na kitu, sisi tutafuta miaka 40 sasa hivi. Nikiambiaga hivyo ndugu zangu watakaji.
Yeah.
Mimi na miaka 34 naingia sasa hivi natafuta miaka 40.
Mhm.
Ina maana kuimba naye. Toka nianze muziki mimi siye kushuka mpaka leo. Niko pale pale
Yeah.
Yeah, for sure.
Very true.
miaka yote napanda tu.
Very true.
Sasa na maana nitakuwa namkufuru Mwenyezi Mungu kama sina shukrani na kusaidia na watu wengine.
Mhm.
Mungu atasema wewe mbona nimekuwezesha? Umetoa wasanii wangapi? Umemtoa Harmonize, umemtoa Rayvanny, umemchukua kuna Rich Mavoko akafanya vizuri. Umemchukua Mbosso, Lava Lava, Zuchu. Yaani mbona akatoa wote watu, kama kufa si ungekuwa ushakufa. Ina maana una nafasi ya kufanya wewe na kufanya na watu wengine pia wape nafasi. So mimi nashirikiana na mtu yote, ndugu yangu yote, na kuna msanii mwingine ambaye tuko naye, kuna project wasanii kama watatu wako kwenye project zao ambazo zitakuja mwakani ambazo pengine watu hawatotegemea pia.
Yeah. Oh yeah. Okay, talking about hivi ambavyo umezungumzia kushirikiana na wasanii na kutamani kuona kwamba wasanii wanafanya vizuri, albums zinafanya vizuri, sio kitu kibaya hiki nakokwambia.
Sawa.
Unajua tukisema Diamond Platnumz ni industry, like likitajwa jina lako, you are the name of the game.
Kweli.
You feel me? Sasa sio kitu kibaya pia kuona wasanii unawasupport, lakini katika industry yetu mara nyingi huwa unatamani kuona inakuwa na wasanii wanafika mbali na kazi zao zinaenda mbali ili muziki wetu uweze kufika mbali.
Sahi. Sahi.
Since pia tunafanya sort of a review ya 2022, kitu gani kimekufurahisha kwenye Bongo Flava na unatamani industry yetu ifikie wapi?
Sahi. Kitu ambacho kimenifurahisha kwenye Bongo Flava sana, kuna nyimbo zetu sasa hivi mwaka huu nyingi zimeenda fika mbali. Nyimbo za wasanii wa Tanzania jamani, zimefika mbali.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia of course tuongee uhalisia, wenzetu wa West wameenda mbali zaidi mwaka huu sana, lakini ile tu kupata kuna nyimbo ambazo za Tanzania ambazo zimefika katika sehemu tofauti tofauti, pengine hata sio kwa ukubwa kwa wanaofanya wa West Africa, lakini zilikuwa hazifikagi hivyo.
Mhm. Mhm.
Ina maana ni heshima kubwa kwa sisi industry.
Oh yeah.
Mimi natazama sana kwenye industry kwa kutazama mmoja mmoja, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Akifanikiwa mtu mmoja au msanii mmoja, hata wewe msanii wangu mimi, hainisaidii katika industry. Sisi tuna chombo cha habari ambao tunataka kesho na kesho kutwa tu launch shughuli fulani fulani, tufanye shughuli za fulani, tumzungumzie fulani. Hatuwezi kumzungumzia tu Zuchu kila siku au Diamond au sijui Mbosso, unaelewa hivyo. Tunataka watu tofauti tofauti wafanye vizuri na vitu vyao tuvitaje. Kwa maana industry inapofanikiwa, fedha inakuja kwenye industry. Fedha inapokuja kwa sisi wafanya biashara wa muziki au wa industry, tunaweza kutengeneza biashara kubwa zaidi.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kuna nyimbo nyingi zimefanya vizuri za wasanii ambao hata wengine hawapo pia Wasafi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,